Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe. Mtu asikasirike hapa juu sasa anaweza letea bibi shida jamani. Sasa vijana wetu mpo, si leo tumefika Voi. Watu wa Voi wanasemaje? Voi wanasemaje? Taita wanasemaje? Taveta wanasemaje? Wundanyi wanasemaje? Mwatate wanasemaje? Na kwote mnasemaje? Na Kenya inasemaje? Mimi ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba, na hata bila sababu. Nyinyi mmenifurahisha sana. Jambo la kwanza, nataka nichukue nafasi kushukuru Mheshimiwa Mwashako kwa kutukaribisha hapa kwa kaunti yake ya Taita Taveta. Sasa jamii ya Taita Taveta, siku ya leo tuliamua tuje hapa tuzungumze, tuongee, kwa sababu viongozi walikuja hapa 2022 na ni wakati kuonyesha scorecard. Kuna wale walikuja wakauliza kura, mpaka saa hii hawajafanya lolote, kisha watarudi, Kasongo akiwa mmoja wao. Lakini raundi hii 2027 kile ambacho kilifanyika juzi pale Ol Kalou, pale Ol Kalou walipeleka viatu, haikuwaka, wakapeleka mtungi ya gesi, wakapeleka mtungi ya gesi, wakapeleka stima, wakapeleka boats, wakapeleka boats, wakapeleka pesa. Na 2027, 2027, 2027 itakuwa ni one term, kwa sababu mliambiwa ya kwamba mtaletewa maji hapa Taita Taveta. Hapa mpaka siku ya leo imetosha, imetosha kuona wamama wetu wakienda mtoni kuchota maji, kubeba kwa kichwa, wakipeleka nyumbani. Imetosha, haijatosha? Imetosha, haijatosha? Imetosha kuona vijana wetu wakishikwa ovyo ovyo, bodaboda wanashikwa ovyo ovyo, lakini mliambiwa serikali itakuwa nzuri. Serikali mbovu sio mbovu, bandia sio bandia. Kwa hivyo 2027, 2027, 2027 imetosha kuona vijana wetu wakiwa nyumbani na hakuna kazi, wazee wetu wakiwa nyumbani na hakuna chochote, hakuna hata pesa ya kupata ya matibabu, hakuna pesa ya kulipa karo ya shule, hakuna pesa kulipa kodi ya nyumba, hakuna hata pesa ya kununua chakula. Maanake gharama maisha imeenda wapi? Gharama maisha imeenda wapi? Huyu kijana unamuona hapa anauza, hii ndio stock yake maisha yake nzima. Hii ndio stock yake maishani mwake. Na hii stock huyu kijana anafaa alipe karo ya shule. Na hii stock huyu kijana anafaa alipe kodi ya nyumba. Na hii stock huyu kijana anafaa apate chakula ya kukula nyumbani. Na hii stock huyu kijana anafaa maisha yake iwe mema. Hii serikali ni ya upuzi, si upuzi? Ni ya upuzi, si upuzi? Na huyu kijana kuanzia asubuhi bado hajauza stock. Tuko tuna stock hapa ni nyanya, nyanya 10, vitunguu 11. Jamani, hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Kwa hivyo siku ya leo nataka ninunue hii stock yote na ninunue na hii stew leo hii. Na hii stew ni ya Sifuna.
Peke yake anafaa lipe kodi ya nyumba, anafaa lipe karo ya shule, anafaa nunue chakula, na ili kuku wawili hawa kuku wawili hata kupata mteja inakuwa ni shida, kwa sababu wakati mtoto wa maskini anakula kuku, mnanisikiza mnisikizi? Vijana ria, vijana ra, vijana timu, wazee tialala. Wakati kijana hapa Voi, hapa mama hapa Kenya mzima anafaa kule ale kuku, ni kwa conditions mbili. Hapa Kenya maskini kupata pesa ya kununua kuku ya kula ni shida. Ili akule kuku lazima yeye mwenyewe awe ni mgonjwa, ametengenezewa kuku, ama kuku mwenyewe ni mgonjwa. Jamani, hii ni ungwana. Lazima ugonjwa wake ndio ukule kuku, lazima kuku awe mgonjwa ndio ule. Upuzi si upuzi, usherati si usherati. Hii ni ungwana si ungwana? Mimi nataka niwaelezee hivi, wananchi wa Kenya, imetosha kuona watu wetu wakihangaika. Kwa hivyo tusikubali, tusikubali kutumika, tusikubali kupewa ahadi tamu yenye haitaleta mazao baadaye. Na nyinyi ndio mtaniambia siku ya leo, si ati tukikuja hapa kama one term, kesho ukiona watu wa two term, tena unapiga two term. Hii hatuwezi kubali. Wewe mwenyewe uliambiwa utapewa kazi, uliambiwa hukuambiwa? Uko na kazi, uko na kazi hapa, uko na kazi, kisha unakuja hapa unasema two term. Two term ya nini? Sasa wewe kama kijana, kama una kazi, siku hizi serikali wako na kazi mingi sana, na kazi ambayo wanapeana ni kazi ya watu kuwa magunzi. Ati wewe kijana umewacha bibi nyumbani, umewacha mtoto nyumbani, unaambiwa chukua shilingi 500, chukua panga, chukua rungu, enda ukate kichwa ya kijana mwenzako. Mtakubaliana na hiyo? Tuliambiwa tunaenda Singapore, tukaletwa Haiti. Tuliambiwa tuende Singapore, tukaletwa wapi? Ni siku gani tulipiga kona ya kuenda Haiti? Ile njia ya Singapore ilienda wapi? Mbona siku hizi haisemwi? Serikali yenyewe ilitoa polisi hapa Kenya wakapeleka Haiti kwa sababu ya magunzi. Kisha polisi wakaenda huko wakarudi wakasema goons wameisha Haiti. Alafu hapa Kenya sasa ndio wanachukua zile tactics za wale magoons wa Haiti wana implement hapa Kenya. That Babu akitembea hapa, Orengo akitembea pale, Sifuna akitembea huko, Osotsi akitembea, Mwashaka akitembea, wewe ukitembea unaambiwa unakatwa shingo. Nataka nionye hawa magoons. Nataka nionye hawa magoons. Na goons are learning from their masters. Si kweli? Walisema vijana wapigwe risasi ya nini? Na sasa goons pia akasema hao wako na panga wadhulumu vijana na wamama. Nataka nionye hawa magoons. Wewe kama ni goon, nataka unisikize kabisa kwa makini, kwa sababu sisi hatuko kwa biashara ya kucheka na wewe kama goon. Tumeambia serikali watu protect, wamekataa. Tumeambia polisi watu protect, wamekataa. Wewe goon, wewe goon, wewe goon, wewe, before ukuje kutuattack, toka nyumbani, wacha kama umechimba kaburi, hatutaki expenses zako wewe. Sisi hatutacheka na goon yeyote, kwa sababu tuko kwa njia ya kukomboa hii Kenya, na kama tunaogopa tu kudeal na goon, tutaingiaje State House? Na raundi hii tunapiga kura, hatutangoja kuhesabu kura, tutapiga kura tukiingia State House. Tunangoja kura ihesabiwe wapi? Tukiwa wapi? Vijana ria, vijana ra, wazee timu, wazee tialala, warembo ha, wamama mne.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.